Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Salum Selim amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mazingira rafiki kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuhakikisha wanawasaidia wananchi kupata huduma bora za afya. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa mradi wa kupambana na maradhi yasiyoambukiza yanayoambatana na presha huko katika kijiji cha Maafa Nungu, wilaya Kaskazini A. Amesema lengo la serikali ni kutimiza malengo aliyojiwekea kwa kuwasaidia wananchi, hivyo ni vyema wananchi watumie fursa hiyo ili kutatua changamoto za kiafya zinazowakabili.
Maliza hii shughuli, itabidi tufanye uhamasishaji kuwaambia wananchi kwamba hii huduma inapatikana Kaskazini A. Tukiongoze hichi kituo cha 16 kama resources zipo itapendeza, lakini pakiwezekana tutafute na wilaya nyingine na nyingine na nyingine ili tuendelee kusaidia hizi DHMT zifanye kazi, na hii itapunguza vifo vingi, visa vingi sana kwenda Mnazi Mmoja.
Aidha, mkurugenzi huyo amewaomba wadau mbalimbali wa maendeleo kujitokeza na kuandaa mpango ambao utasaidia serikali swala la kuwapa huduma bora wananchi wake kutokana na matatizo ya afya ni mengi katika visiwa vya Zanzibar.
Kama kuna wadau wengine, Simon nimewaweka nyuma hatuwaoni, Daktari Alan kama una wadau wako nyuma hatuwaoni, walete Zanzibar. Zanzibar ni nchi ndogo sana, ina watu milioni 1,800,000. Hatuhitaji pesa ya kwenda kwenye mwezi kuleta mabadiliko kwenye sekta yetu ya afya. Kwa hivyo unaweza ukafikiria mtu mmoja tu anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana, na tushawahi kufanikiwa na tunaendelea kufanikiwa. Itizame malaria. Afrika watu wanakufa kwa malaria sana, hasa watoto. Zanzibar hicho kitu hakuna. Katika maternal mortality yetu ya malaria haigusi huko, matatizo mengine kabisa, kwa sababu tumefanikisha hilo. Kwa hivyo hii ina display good governance katika jinsi gani tunavyozitumia resources zetu pale donor akija akitaka kutusaidia.
Naye Daktari Dhamana wa wilaya Kaskazini A, Haji Gora Faki amesema kuwepo kwa mradi huo kutaweza kusaidia wananchi wa maeneo hayo kutokana na takwimu za mwaka 2022 kuonesha wilaya hiyo ina wagonjwa wa presha zaidi ya watu 3,700.
Katika mwaka 2020 Kaskazini A ilikuwa na kesi 3733 za wagonjwa wa presha ambao walikuwa wanaonwa na kurudi nyumbani. Hawa ni wagonjwa wanaonwa vituoni tu. Hiyo ilikuwa ni karibuni sawa na asilimia 27.8 ya wagonjwa wanaokuja, wanaitwa outpatient visits. Lakini 2021 wagonjwa hao hao wa shinikizo la damu ambao tunasema wanakuja na kurudi nyumbani walikuwa na 4133, ikaongeza percentage karibuni asilimia 31.7 ya wagonjwa ambao wanakuja na kuondoka. Mwaka huu 2020 mpaka Julai mpaka Agosti, wagonjwa ambao wanathibitika kwamba wana presha hawapungui wagonjwa 3735. Hatujui nini kitatokea kufikisha mwisho wa mwaka. Tukiangalia trend, manake kuna ongezeko la wagonjwa wa shinikizo la damu ndani ya Kaskazini A.
Kwa upande wake, mkurugenzi mipango Hips Simon na mkurugenzi Asnosgate Dr. Alan wameungana na Wizara ya Afya Zanzibar katika mradi huo wa miaka miwili ambao utaanza katika wilaya Kaskazini A ili kusaidia wananchi hasa katika swala la tatizo la presha na matibabu yake kwa kuhakikisha wanaondoa tatizo hilo.
Ni kuleta afya to lower levels of care. Ukiangalia saa ingine hypertension inakuwa managed kwa secondary and tertiary facilities, lakini ile hii Healthy Heart Africa program itasaidia ku strengthen primary healthcare facilities ziweze kudiagnose and manage hypertension. Na kama mtu anahitaji kukuwa referred to a higher level ndio apate maybe physician ama apate specialist, anakuwa referred up to a specialist or higher level facility. Lakini akikuwa controlled na anahitaji tu ile basic follow up, Anafaa kupata hiyo afya, hizo services to lower levels of care. Na mara ya tatu, the third area where the program is going to support is going to be in access to treatment, and Simon has elaborated on that. So we believe together, collaborating together, that through those three key intervention areas, that is awareness and education of the general community and providing screening opportunities.
We will train healthcare workers, we will provide necessary medical equipment, as well as supplies, including drugs. We will deliver mentorship, as well as provide guidelines, disseminate job aid to ensure healthcare workers have what they need to provide quality services.
Mradi huu wa kupambana na maradhi yasiyoambukiza utakaochukua miaka 2 na kuhakikisha unawasaidia wananchi kuondokana na matatizo ya presha katika wilaya Kaskazini A, ambapo utaendelea na wilaya nyingine. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.